Ukuaji wa sayansi na teknolojia umerahisisha mambo kadha wa kadha katika jamii zetu tunazoishi. Leo nimekuletea application moja ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kurahisisha vitu. Kwa mfano unaweza ukatumia katika kutengenezea vitu mbalimbali. Kwa mfano unaweza ukaiambia tu idea fulani ya wimbo, yenyewe ikakuandikia wimbo. Hii application hii imeundwa kwa ajili ya kusaidia ama kusaidia wale watu ambao unakuta wana idea na kitu fulani kizuri lakini wanashindwa kukitengeneza. Lakini hii application hii imewekwa sio kwa ubaya, lakini ila isipokuwa hii application imewekwa tu kwa kusaidia wale ambao wanakuwa wana changamoto, lakini baadhi yao wameanza kuzitumia vibaya, ambapo imepelekea kampuni moja la muziki la Deezer kupelekea kutangaza kwamba watafuta zile nyimbo zote ambazo zimetengenezwa kwa kutumia hii application ya artificial intelligence ambayo inakuwa inatumia akili bandia, sio kwamba mwanamuziki yeye mwenyewe ndo amekuwa ametunga huo wimbo. Yeye anaandika ile idea, hii application yeye yenyewe inakutengenezea wimbo na sauti. Yaani wewe kazi yako ni wewe tu idea zako na kingine hamna. Yaani hapa wanasema kampuni ya kusikiliza muziki kutokea nchini Ufaransa Deezer imesema inaendelea kutoa teknolojia ambayo inaruhusu kubaini na kufuta muziki uliotengenezwa kwa akili bandia. Kampuni hiyo inasema inafanya kulinda kazi za wasanii na zinazowafanywa na wasanii husika. Hivi karibuni imekuwa na baadhi ya nyimbo ambazo zimetengenezwa na akili bandia, ambapo ndo imetengenezwa kupitia hii application ambayo inaitwa ChatGPT, ambapo kupitia application hii, kwa mfano kwa wale ambao wanafunzi au mtu yeyote yule, unaweza ukapitia katika hii application ukadownload na ukaandika swali lako hapa na ukapatiwa majibu yote. Na kingine pia kwa kutumia application hii unaweza ukafanya vitu vya kiutofauti na ukaonekana kama wewe umefanya kitu cha kiubunifu na kikubwa tofauti na ungefanya kama wewe, lakini application imeleta ili kurahisisha mambo kadha wa kadha kufanyika. La application hii iliwekwa ili kurahisisha tu utendaji kazi, lakini baadhi ya watu wameanza kutumia vibaya. Kwa hiyo nakushauri kama unatumia, tumia kiufasaha, sio kuanza kuletaleta vitu ambavyo vinakuwa vieleweki, inakuwa sio nzuri. Cha kuzingatia hapa wewe ni ukishatumia application hii itakusaidia kufanya vitu vyako mbalimbali. Kwa mfano kuandika, yani unaweza ukatumia hii application kama kuna nini kutengeneza vitu vyako mbalimbali. Kikubwa tu usivunje sheria na kanuni zilizowekwa. Itakuwa imekusaidia. Kwa mfano kama hivyo unavyoona, mimi niliandika hapa swali ikaniletea majibu kama hivi. Ni hii application inaendeshwa na robot ambayo wewe utakuwa na chat na robot atakuwa anakupa majibu kadha wa kadha. Kwa mfano mimi nilivyoingia tu nikafungua nikatuma hello I'm an artificial intelligence, how can help you today. Yeah, ndio nikaandika swali langu hapa, wakaniletea majibu hapa. Kwa hiyo yani ni kivyovyote vile. Alafu na kwa mfano kama hapa hivi mimi niliandika how to nania how to hack Instagram account, wakaniletea language model. Yaani wanakupa na application nani precaution kabisa, hacking an Instagram account is violence and privacy and cyber security law. Yaani wanakupa ile nani hapo, watakwambia na solution yake. Kwa hiyo kwa ushauri wangu mimi, kama utatumia, unashauriwa uitumie vizuri, sio kwa mabaya. Naamini ukiwa na application hii utafanya vitu vikubwa na vizuri. Nimeona nisiwe mchoyo wa fadhila, nikiwaletea vitu vya namna kama hii, ili tuzidi kufahamishana mambo kadha wa kadha katika teknolojia yetu hii ya ulimwengu wa sasa. Application hii ukiingia katika faili ya Play Store utaiona inaonekana kwa mfumo wa hivi. ChatGPT hii hapa itaonekana katika mfumo wa namna hii kama hivi unavyoiona hii, itaonekana hivi. Ya, itaonekana namna hiyo. Kwa hiyo ndo hivyo. Wewe cha kufanya Usitumie vibaya tu. Naamini kufikia hapo utakuwa umenielewa na umejifunza vitu vingi. Kama ulikuwa unafahamu basi usicomment vibaya. Na kingine pia, kama video hii umeipenda unaweza ukashare na kwa mwingine ili aweze kujifunza kupitia wewe mwenyewe kwamba umeshare, umeona, umejifunza, umeshare na kwa mwenzako. Pia usisite kucomment kama video umeipenda, unaweza ukalike. Hata kama hujaipenda pia unaweza ukasubscribe ili kwa video zingine zinazokuja naamini utavutiwa nazo. Asante.